Usisahau kusubscribe, like na comment.
Na lengo la kesi hiyo ni kutaka kuzuia mchakato wa uchaguzi unaoendelea nchini wa ndani ya chama. Watanzania na wanachama wa CUF wanapaswa kujua kwamba chaguzi zinafanyika kwa mujibu wa katiba na chama cha siasa kimesajiliwa na kinafuata sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 92 sura ya 258. Sheria ambayo inavitaka vyama vya siasa kufanya chaguzi za kidemokrasia ndani ya vyama. Chama cha CUF, katiba yetu imetuelekeza tunafanya uchaguzi kila baada ya miaka 5. Tumefanya uchaguzi wa kata na matawi mwaka 2013 na mwaka huu wa 2018 ni miaka 5 imepita, ndio tunapaswa tufanye uchaguzi na ndio tunafanya mpaka sasa, zinaendelea chaguzi. Lakini Bashange pamoja na kundi zima la Maalim Seif hawataki uchaguzi uendelee, na wanafanya hivyo makusudi ili Maalim Seif aendelee kuwa katibu mkuu asiyefanya kazi na anayetaka kudhoofisha chama, japokuwa muda wake kikatiba umekwisha. Sasa sisi tunafuata katiba, na kama mwanzo tulivyosema tunasimamia katiba ya chama chetu. Tunafanya uchaguzi na tunaomba wanachama wa CUF wajue tunafanya uchaguzi huu kwa sababu katiba imetutaka na ni matakwa ya sheria ya vyama vya siasa. Kwa hiyo tutaendelea na uchaguzi na wanachama waendelee kushiriki katika chaguzi, na tunawashukuru sana kwa sababu zaidi ya robo tatu ya matawi ya CUF nchi nzima yameshafanya uchaguzi Tanzania bara na Zanzibar, na hata kata pia zimeshafanya uchaguzi Tanzania bara na Zanzibar. Na sasa tunataka kuingia katika hatua nyingine ya chaguzi za ngazi za wilaya, na mwisho wa yote tutaitisha mkutano mkuu wa taifa kufanya uchaguzi wa taifa. Kwa hiyo inategemea ni lini tutakuwa tumekamilisha chaguzi za chini. Kwa hiyo hii kesi hatuoni kama ina msingi wowote, kwa sababu ni kesi inayopingana na sheria ya vyama vya siasa, ni kesi inayopingana na katiba ya CUF na ni kesi inayopingana na matakwa ya wanachama wa CUF. Kwa hiyo ni kesi ya kutaka kuendeleza sitofahamu inayoonekana ipo na kuwafanya wananchi waone kama CUF imesimama, hakuna chochote kinachofanyika. Kwa hiyo tutaendelea, lakini kesi hii iko mbele ya Jaji Siraju, imeweza kuahirishwa hadi tarehe 6 mwezi wa 6. Tutakuja kwa ajili ya kusikiliza mapingamizi ambayo tumewawekea wao waliotuletea mashtaka. Lakini pia kulikuwa na kesi ambayo ni kesi namba 13 iliyo chini ya Jaji Ndia Sobela ya mwaka 2017, kesi ambayo imefunguliwa na Ali Saleh baada ya kupata maelekezo na maelezo ya uongo kutoka kwa Maalim Seif juu ya kuhoji uhalali wa bodi ya wadhamini ya CUF iliyosajiliwa na kutambuliwa rasmi tarehe 12 mwezi wa 6 2017. Sasa Ali Saleh alienda kwa Maalim Seif akampa maelezo, akamdanganya, akamueleza kwamba bodi ya wadhamini ya CUF ilikuwa ni halali mpaka 2017 na iliteuliwa kwa mara ya mwisho 2012 na muda wake wa kuisha ulikuwa unaisha 2017 Machi. Wakati ukweli sio hivyo. Bodi ya wadhamini iliteuliwa kwa mara ya mwisho 2010 na mpaka 2015 ilikuwa imekwisha muda wake. Kwa hiyo kutoka 2015 mwezi Agosti mpaka tunaenda kusajili mwezi Juni mwaka 2017, chama cha CUF bodi yake ilikuwa ni mfu. Sasa mbali na Maalim Seif kueleza hayo na Ali Saleh kufungua kesi, mashahidi wote wawili walioletwa kusupport kesi hii wote wamepingana na kesi iliyoletwa mahakamani. Shahidi wa kwanza Abubakari Hamisi Bakari alipingana kabisa na maelezo ya Maalim Seif na Ali Saleh, akieleza kabisa kwamba Maalim Seif ni muongo. Bodi ya wadhamini ya CUF ilisajiliwa kwa mara ya mwisho 2014, sio 2012. Na kwa maelezo ya Abubakari ni kwamba bodi ya wadhamini ilikuwa inakwisha 2019, kitu ambacho pia sio kweli. Lakini pia shahidi wa pili ambaye ni Joran Bashange jana amepingana na maelezo ya mleta kesi ya Ali Saleh na Maalim Seif. Yeye amesema wale ni waongo kwa sababu bodi ya wadhamini kwa mara ya mwisho iliteuliwa 2013. Kwa hiyo inaisha 2018 Mei. Kwa hiyo unakuta mashahidi wote wamesema kesi iliyoletwa mahakamani ni ya uongo, na tunaamini jaji atatenda haki kwa sababu ushahidi ndio unajenga kesi au unaharibu kesi. Ushahidi unapingana na walioleta kesi. Na sisi tunaendelea kusikiliza. Tulikuja kwa ajili ya kuendelea kumsikiliza Bashange, kumhoji na aweze kutupa majibu ya ufafanuzi, lakini jaji leo amepata udhuru, ameomba kesi iahirishwe na kesi imeahirishwa leo.
Mpaka kesho saa 5 asubuhi tutakuja kama kawaida yetu. Sisi ndio wenye chama na chama kina ni watu, na hata tunavyokuja tunaonekana tayari sisi ndio wenye chama. Maalim Seif akija hapa na watu wake ni wawili watatu, lakini sisi tunakuja na kundi la watu wanaojitolea wenyewe, wanaacha kila kitu chao, wanaacha shughuli zao kuja kupambana kutetea katiba ya chama chao. Tunaomba wanachama wa CUF wanaokuja mahakamani na ambao wanakosa fursa ya kuja mahakamani nchi nzima waweze kuwa na moyo huu wa kujitolea katika kujenga chama chao. Chama hiki ni chama cha wanyonge na wanyonge wapo kwa ajili ya kutetea maslahi ya wanyonge. Bila umoja hatutaweza kutetea maslahi ya wanyonge. Umoja ndiyo nguvu. Tunaomba tuendelee kuwa na umoja na mshikamano, wanaCUF wote Tanzania bara na Zanzibar. Umoja utatutoa katika vuguvugu hili tulilonalo la kutaka kuuza chama chetu kwa Chadema. Sisi tutasimama na katiba yetu na tutasimama kuhakikisha kwamba chama hiki kinasimama, kinaendelea kutetea wanyonge na makabwela wa Tanzania. Asanteni sana.